Mkia haumtikisi ng'ombe, ila ng'ombe ndiye anayeutikisa. Vishindo vya mashua havishitui bahari, japo ni muhimu kuifanya safari, ila mashua ipo tu inaelea. Msema kweli ni bahari, iwapo inataka basi safari haitofanyika, na iwapo haitaki vilevile mambo yanaweza kuwa vinginevyo. Ukubwa wa mashua au hata meli ni mithili ya chembe ya mchanga baharini. Hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo yapo ila hayawezi kubadilisha uhalisia wa mambo. Kwa nguvu zinazotumika katika kuutikisa mkia, ng'ombe yu pale pale, hatikisiki, ila kazi ipo anapoamua kujitikisa kwa sababu yoyote ile. Tunapaswa kuelewa kuwa katika kuamiliana na watu, tupende tusipende, wapo watu ambao wana athari kubwa kwa maisha na wapo wengine hata wafanye nini watasalia tu pale pale kwa kutotambulika. Ndio ubaya wa uhalisia wa mambo. Hivyo japo ni vizuri kujitahidi, ila jitihada haiondoi kudura. Usichokiweza usijikusuru nacho, kwani hatimaye utahasirika. Fahamu tu kuwa mkia haumtikisi ng'ombe, ila ng'ombe ndiye mtikisaji mkia. Na hiyo ndiyo akiba maneno.